Hello, hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Leo tunaenda kutazama kwa pamoja katika upande wa geography na tunasema hivi, maswali haya yasome kwa makini sana. Maswali naenda kukupa maswali 15, hebu yasome kwa umakini kama unataka kujiandaa na mtihani wa kidato cha 4 au kidato cha 6. Ni maswali ambayo by any means katika maswali hayo maswali kuanzia 5 mpaka 6 yanaweza katoka kwenye mtihani wako. Usipuuze, yasome kwa umakini sana. Kwanza nikuoneshe mtihani ambao ni kipengele gani ambacho nitadili nacho. Katika mtihani huu tutadili au tutaangalia kipengele cha map reading and photography interpretation. Na kipengele tutakachokitazama ni kipengele cha hapo katika map reading, ndicho kipengele muhimu. Kama ni mara yako ya kwanza ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Swali la kwanza ambalo linatoka mara nyingi na linaweza kutoka katika mtihani wako ni tunasema calculate the area covered by something in kilometer from something to something. Kwa kinachohitajika ni kucalculate area. Lazima ujue katika map reading how to calculate area. Na hapa nakupa mfano, for example, labda ukishakuwa unachotakiwa kutafuta, lazima utafute ile full square, lakini pia utafute unfull square, alafu ile tunasema labda tuchukulie full square ni 12 na full square labda ni 16. Ile formula yenyewe inasema lazima uchukue full square ujumlishe na unfull square, alafu ile unfull square ndo unaigawa kwa 2. Right? Hapa ndipo utakuja sasa kupata lile jibu kwamba utapata jibu ni ngapi. Nimetolea huu ni mfano tu. Na ukishamaliza hapo lazima ujue ile scale of the map ambayo ukishai convert inakuwa 1 cm is equal to half kilometer. Hiyo la kutafuta area ni muhimu sana sana sana. Usiingie kwenye chumba cha mtihani ujue hiyo kitu. Swali la pili, lazima ujue how to measure the length of dash dash in kilometer from grid reference fulani to grid reference fulani. Lazima ujifunze jinsi ya kupima length, kama ni barabara, ni railway road, kama ni river, ni nini. Ni maswala ambayo mara nyingi yameanza kuwa kama ni compulsory. Na mara nyingi swali hili huwa linapangwa hivi, unapanga data given kwa kusema distance from the map, yani ule umepima kwa kamba au kwa uzi ni labda ni 24 cm. Distance from the ground ni ngapi? Ndio hatujui. Haya, sasa tunasema map scale tunajua ni 1 is equal to hapo 15,000. Kwa sasa unaiconvert. Kinachohitajika kwanza lazima utaconvert hii scale ije katika 1 cm is equal to half kilometer, alafu ndio utaenda kuunganisha na hizi. Kwa hiyo kimsingi mimi najaribu kukupa tu maswali jinsi yanavyotoka, ambao usiingie kwenye chumba cha mtihani ili hali haujakava maswali haya, kwa sababu hamna, lazima yatatoka tu, lazima yatatoka. Nimefanya uchunguzi na nimeprove juu ya hili. Lakini evidence from the map suggests the economic activities taking place, unaona, in the area. Lazima ujue economic activities. Kama umesoma map reading lakini hujajua how to identify au how to determine the economic activities, my friend, hebu angalia hapo. Kwa mfano umepewa labda forest, katika ile ramani umegundua kuna forest, misitu, au umegundua kuna labda kuna river au kuna sea au kuna ocean au lake lakini au labda katika ile map yako umegundua kuna road au railway, au pia umegundua kuna hizi tunaita ni hills and mountains. Sasa kwenye kama endapo umeona kuna forest, tambua economic activities za hapa inaweza ikawa lumbering activities, upasuaji wa mbao ule inaweza ikawepo katika moja ya shughuli za kiuchumi. Lakini masuala ya hunting, kuna watalii wanaruhusiwa kuja kuwinda katika misitu, lakini masuala ya tourism na kadhalika yanaweza kawa hapo. Lakini kama umepewa katika river, sea, ocean and lake, basi vinavyoweza kuwa hapa ni masuala haya tunasema ni fishing activities, masuala ya uvuvi yataweza kuwa placed hapa, masuala ya irrigation, kilimo cha umwagiliaji, transportation, hizi zote ni shughuli za kiuchumi pamoja na tourism. Lakini pia kuna hii tunaita generation of hydroelectric power. Kuna sehemu zingine mito au maziwa yanatoa zalisha umeme, kwa hiyo ni kitu cha kunoti pia. Lakini kama kuna road au railway, tambua hapa kuna transportation pamoja na trade na nyingine nyingi, ukifuatilia unaweza kuona. Ukiona kuna hills pamoja na mountain, it means kwamba hapa kuna hizi tunaita tourism na kadhalika. Kwa hiyo note sana hivi vitu. Sasa ukiacha hiyo, tuna swali jingine ambalo linaweza kuja au litakuja, usilipuuze, kaa chini lisome, ni how to draw relief section. Unaambiwa Draw relief section to connect. Sasa hapo labda utapewa kiupande moja grid reference fulani to grid reference fulani. Sasa no, unajua how to draw cross section, zile procedure zote unatakiwa uwe nazo katika kichwa. Note sana hiyo ku draw relief au tunasema cross section. Oya, sasa tunaangalia hili swali la sita. Swali la sita linatuambia find the bearing. Lazima ujue how to find the bearing. Lazima ujue ku find bearing, lakini pia ujue ku find hapa pia unaweza uka find bearing pamoja na tunasema lazima unote ile off na from. Hapa bearing pamoja na direction y zinakutoka hapo kwa pamoja. Lazima ujue ku find bearing lakini pia direction. Lakini namba saba lazima hili swali na lenyewe ulifahamu how to identify ways. Tunasema identify ways used to show relief. Sawa, lazima kama ni contour, zile relief, zile ways zilizotumika kushow relief katika map lazima uzitambue. Kuanzia kama ni contour, sijui ni nini, color ni vitu gani, lazima uvijue. Ingia kwenye mtihani uko unajua hivi vitu. Lakini swali namba nane tunasema kuna hii describe. Hii nayo ni swali jingine kwamba describe the relief of the area. Lazima ujue relief of the area, zile feature. Tukisema relief kuna physical and man-made relief. Lazima hizo usijue. Lakini swali namba tisa ambalo lenyewe la muhimu hapo utaambiwa identify zile rocks, identify types of rock. Sasa katika types of rock waga tuna sedimentary rock, metamorphic rock na igneous rock. Lakini unaenda mbali zaidi kuna ile tunaita permeable rocks, kuna impermeable rocks, kuna pervious rocks, kuna porous rocks. Hizi lazima zote uzijue, ujue je kwenye map ni aina gani ya mwamba ambayo umejitokeza hapo. Lakini tukiacha hiyo utaambiwa identify types of drainage system ambazo zimeappear pale. Kwa mfano unakuta kuna dendritic, kuna trellised, kuna centripetal, kuna annulus, kuna radial, kuna rectangular. Hizi zote ni aina ya drainage patterns. Sasa angalia hapo kwa mujibu wa photograph, kwa mujibu wa hiyo map ni aina gani imetokea hapo. Lakini ukiacha hiyo unaweza ukaambiwa labda express map scale as a statement scale, uielezee ile kwamba uielezee kwa maneno ile map ile uiexpress. Lazima ujue na how to express, kwa sababu maswali yanatoka na ni yanatoka kweli. Swali namba 12 lazima unaambiwa labda with evidence identify the with evidence uidentify labda hilo tunasema suggest the climate. Sasa climate inaweza kuwa zile tunasema kuna ile tunaita latitude au longitude, kuna altitude, kuna vegetation cover, kuna crops, kuna water bodies. Hizi ndizo zile tunaita ni climate, yani ndo evidence zenyewe. Lazima ujue kuzitetea. Sasa namna gani unaweza kuzitetea. Lakini swali namba 13 unaambiwa labda utaje au uweze kuelezea with evidence, uexplain the settlement pattern. Lazima ujue kama ni nuclear, kama ni scattered, kama ni linear, lazima uelezee kutokana na ile map inavyo express. Lakini swali namba 14 utaulizwa au utaambiwa uelezee, tunaambiwa explain possible reasons for unevenly population distribution. Sasa sababu gani watu sehemu fulani wapo sehemu fulani hawapo kutoka ramani? Labda tuseme presence of social services, good climate, unaweza ukasema presence of the minerals, kuna political stability, free from disease, kuna mambo ya slope. Hivi vitu vyote vinaweza vikapelekea watu wahame kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Vipo vitu vingi ambavyo vinapelekea watu wawepo sehemu moja wasiwepo sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo lazima na yenyewe huinote au uifahamu. Lakini swali la mwisho kabisa ambalo lazima kama mtahiniwa unataka kuingia kwenye chumba cha mtihani, unakaribia kufanya mtihani wa geography, lazima na yenyewe ulipitie ni ku identify many features ambazo zinakuwepo katika ramani. Please, hebu kaa chini, angalia haya maswali kwa umakini sana, yatakuja kukupa matokeo mazuri ukiwa makini. Thanks for watching my video.